Mtume sallallahu anasema katika hadithi al-Qudus, man shaghalahu bil-Quran a'taytahu afdalu mimma u'ti sailin, anayeshughulika na usomaji wa Qur'ani, Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, nitampa yaliyo bora kuliko yale niliyowapa waombaji wengine wasiotumia Qur'ani. Kwa hivyo mtu anayetumia muda wake mwingi katika kuisoma Qur'ani, mabwana, huyu ni mtu kheri. Na pia Mtume sallallahu alayhi akasema khairu rajul min ummati, kwamba mtu aliye bora sana katika umma wangu huu, akasema Mtume qari'ul Qur'an, ni mtu anayesoma Qur'an. Na pia akasema afdalu, yani asema fadailu kalami Allahi ala sairi kalam, kwamba ubora wa maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'ani juu ya maneno mengine, anasema kafadhalallahu ala khalqihi, ni kama utukufu Mwenyezi Mungu juu viumbe wake. Kwa hiyo kusikiliza maneno haya Qur'ani, mabwana, muda wetu unakwenda vizuri, daftari letu linaandikwa vizuri, na akhera pia vile vile itakuwa ni nzuri kwetu sisi. Basi mimi nimepata dharura, inshallah wale wageni waliokuja katika hadhara hii Mungu atawalipa kwa hatua zao nyingi walizokuja nazo mpaka hapa. Maana hapa hawakuja kuuza wala kununua, wamekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa ufupi, Mwenyezi Mungu atujalie tulala kheri, tukajaliwa salama, inshallah jioni tutakuwa pamoja. Assalamu alaikum.
Ndugu zangu Waislamu, hii ni shekhe wetu, shekhe letu Sheikh Wakata pale Soya. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kheri na Mwenyezi Mungu akufiche salama, na pia Mwenyezi Mungu aje akurudishe kwa amani salama. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, kinachofuatilia sasa hivi swala ya Mtume kutoka pale Dodoma kwa Ustazi Abdul Aziz, inshallah swala ya Mtume. Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi, annabi sallu alayhi salawatullahi, sayyidu siyadati marhaba sahla alayhi, annabi sallu salawatullahi, wajhahum munawaruka shamsu adwa alayhi, annabi sallu alayhi salawatullahi, sayyidu siyadati marhaba sahla alayhi, annabi sallu salawatullahi alayhi, annabi sallu alayhi salawatullah. Inshallah.